Karibu sana JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video hii, basi usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia video zetu mbalimbali kuhusiana na installation ya programs mbalimbali pamoja na DAW mbalimbali. Leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kufanya installation ya Korg Wavestation. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ni kuwa na hizi files mbili ambazo ni za Korg Wavestation. Sasa kitakachofuata hapa, hatua ya pili ni namna gani utakwenda kufanya installation yako. Hatua ya kwanza, lazima uhakikishe umekwenda kufunga zile Windows security yako. Hakikisha unakwenda kufunga vile vitu vyote vilivyopo kule ndani vile. Utakuja kwenye manage setting, utakwenda kufunga hizi protection hizi zote, hakikisha unaziturn off hivi, ziwe off hivi kama unavyoona hapa. Nimeshazifunga za kwangu, kwa na wewe utakwenda kufunga hii antivirus protection kwa sababu ina tabia ya kula baadhi ya programs. Baada ya hapo, hatua ya pili utakwenda ku extract hizi files mbili. Utaanza ku extract wave yako hivi, itatoa file hapa, utakuja uta extract na hii hapa pia, na yenyewe itatoa file hapa. Then utakuja kuingia kwenye hii ya kwanza, utafungua hapo ndani, utafungua tena, utakuja utapiga setup hapa, accept hapo, then uta next. Hapo utatia tiki ili iweze kuonekana kwenye desktop yako. Uta install sasa hapo mpaka mwisho. Baada ya hapo utafinish hapa. Hapa kuna neno route, unaweza utatoa hii tiki hapa, then utafinish. Baada ya hapo utakuja kufungua hii ya chini na yenyewe utakwenda utainstall hapa. Uta accept pia vile vile, uta next, uta next, na yenyewe pia utatia tiki hapa, ili kama itakuwa tiki hakuna utaweka hapa ili na yenyewe ionekane kwenye desktop hapa. Sasa baada ya hapo yenyewe utailaut hivi, utafinish. Ukiacha tiki pale itakuwa hivi. Utaisogeza pembeni huku, utakwenda kufanya kitu kimoja hapa, unielewe. Ile ya kwanza ilikuwa ni hii hapa, kuna kitu kinaitwa crack ndani hapo. Utafungua hapa ndani kwenye crack, utapatch hapa kwanza, utapatch tayari. Baada ya kupatch, kitu kingine kitakachofuata utakuja kuchukua hiki, utakuja hapa kwenye hii Wavestation, uta open file location, itakufungukia kama hivi hii hapa. Baada ya kukufungukia hivi, utachukua hiki hapa, hiki utakuja kukiweka hapa ndani, then uta replace, continue, yes, utakubali. Tayari itakuwa hivi. Hatua inayofuata utafungua hapa tena hapa na open. Baada ya kufungua hapa sasa utagenerate hapa, utakuja ku open huku kwanza, utachukua hii code hapa, utakopi hapa, utakuja utaipaste hapa, then utagenerate, utaleta namba hizi. Hizi namba utazikopi zote, copy, uta Exit. Baada ya kucopy hizi namba utakuja kuzitumbukiza hapa. Utapiga uzuri, itakuambia thank you, hivyo piga okay. Biashara hapa imeisha. Kitakachofuata utafunga funga tu haya mafaili vizuri, utakuja kufungua Wavestation yako, itafunguka hivi. Kama kuna sehemu hujaelewa, basi utarudia video taratibu taratibu uweze kuelewa kitu ambacho nimekifanya. Lakini pia kama unahitaji program mbalimbali ya vinanda na vitu vingine, basi utanicheki kupitia namba ambayo ipo katika screen yako, utaweza kujipatia programu hizo. Na hii Korg Wavestation ina vinanda vingi sana. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hii listi zote ni vinanda hizi zote, na utaweza kuitumia kwenye FL Studio yako ama doo zako nyingine ambazo uko nazo. Ina vinanda vingi sana. Kwa hii ni JJM Media Production, nikukaribishe pia kwa mawasiliano zaidi utanicheki kwa namba yangu hapo juu, utaweza kujua namna gani naweza kukusaidia kupata programs mbalimbali. Nikutakia wakati mwema.